Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Ninakukaribisha katika kipindi kizuri ukipendacho cha IFAHAMU Biblia. IFAHAMU Biblia Takatifu. Karibu sasa ili tuweze kuendelea. Leo hii ni kipindi chetu cha 4 tangu tumeanza somo letu la IFAHAMU Biblia. Na katika vipindi vilivyopita unaweza kuvipata katika YouTube channel ya EAGT Sibuka TV katika YouTube account, na ukaweza kujua kwamba kule tulikopita, ili ukaweza kufuatilia somo letu vizuri. Leo hii tutakwenda kuangalia maandiko stahiki ya Agano Jipya, na jina langu naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga hapa Singida Manispaa, na ninapatikana kwa anwani ya email richardmmasi@yahoo.com, lakini pia katika kurasa za kijamii waweza kunipata kwenye Facebook, Instagram, YouTube, TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi, nami utanipata na utapata mafundisho mbalimbali ya kitheolojia yanayohusu maandiko matakatifu ambayo nimekwisha kuyapakia tayari. Hivyo karibu tuungane pamoja. Kabla ya kuendelea mbele, nitakwenda kuomba. Baba yetu Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umetupa watoto wako mahali hapa katika siku hii ya leo. Ninamweka hata mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV ambaye Bwana umempa kuweza kufuatilia kipindi hiki kizuri cha IFAHAMU Biblia. Ninaomba Mungu mkono wako wenye nguvu kapate kutuwezesha ili wote kwa pamoja tukapate kuyapata haya maarifa, na huyo mwalimu mkuu ndiye Roho Mtakatifu akapate kufafanusha vema sawasawa na mapenzi yako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba haya yote na kuamini, amen. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV ili tuweze kwenda pamoja. Kwa haraka haraka, katika vipindi vilivyopita tulijifunza kuhusiana na jinsi Biblia ilivyofasiriwa kutoka lugha yake ya awali kwenda katika lugha ya Kiyunani ambayo ilifanyika katika mji wa Alexandria kule Misri, na ikapatikana Biblia iliyokuwa ikiitwa Septuagint. Na baada ya hapo utawala wa Kirumi ulishika kasi katika dunia ya zamani, napo wakafasiri Biblia kutoka Septuagint kwenda lugha ya Kilatini, na hiyo Biblia ikaitwa Vulgate. Lakini pia tuliangalia maandiko stahiki ya Agano la Kale ambayo yalifanya hata kupata vitabu 39, na katika hayo twaweza kuyapata katika hiki ambacho kiko mahali hapa. Katika maandiko ya Biblia kumekuwapo kipimo, yani canon, cha kupima ili kujua maandishi gani yanapaswa kuwa maandiko stahiki ya Biblia, kwamba katika uandaaji wa hiki kitabu kikubwa kinachoitwa Biblia chenye jumla ya vitabu 66, kulikuwa kuna kipimo kilichokuwa kinatumika, na hichi kipimo kilitumiwa na watumishi wa Mungu ambao walitumika katika nafasi yao hiyo. Hiki kipimo kilitumika kwa ajili ya kuchagua ni vitabu gani vinastahili kuingia katika maandiko matakatifu. Na kwa hiyo kanon ya maandiko ni orodha ya vitabu vinavyostahiki kuwa sehemu ya Biblia, kwamba vile vitabu vyote ambavyo vimestahili kuingizwa kwenye huu mjumuisho ambao kwa pamoja tunaita Biblia, kuna vitabu kadha wa kadha. Kwa hiyo tupate kutambua kwamba Vitabu havikuwa hivi 66 tu vilivyoandikwa kuhusu maandiko ya Mungu. Vitabu vilikuwa ni zaidi ya hivi 66. Katika Agano la Kale vilikuwa ni zaidi ya 39. Kwa hiyo kanuni ilitumika ili kuweza kupata hivi vilivyopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliokusanya vitabu walizingatia sana ilani ya Kumbukumbu la Torati 4:2 inayosema msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni ama ndiyo ilani kubwa iliyozingatiwa katika kuwa na ile kanuni kwamba katika kuchagua vitabu ambavyo vitafaa kwa ajili ya kutumika kwa mambo ya Mungu ni katika kuangalia ilani kwamba msiliongeze neno wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie maandiko stahiki ya Agano la Kale. Mkusanyiko wa kwanza wa maandiko yenye maneno ya Mungu ulikuwa ni amri 10 za Mungu, na hii inapatikana katika Kutoka 31:18, 32:16 na Kutoka 20:1 mpaka 17. Lakini kukusanya maandiko yenye mamlaka ya Mungu kuliendelea kukua muda wote wa historia ya taifa la Israel. Kwa hiyo pamoja na kwamba zilikuwepo zile amri 10 za Mungu ambazo zilizungumzwa sana katika vitabu vitano vya Musa, yaani Pentatuki, basi vitabu vingine viliendelea kukusanywa katika muda wote wa historia ya taifa la Israel. Orodha ya maandiko stahiki iliongezeka hata kufikia vitabu 39. Na kitabu cha mwisho ni kitabu cha Malaki. Kwa hiyo kitabu cha mwisho kiliandikwa mwaka 457 kabla ya Kristo, wakati wa utawala wa Artashasta wa kwanza. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini katika marudio yetu tutaangalia vitabu vingine ambavyo vilikuwa vinaitwa apokrifa. Na vitabu vya apokrifa ni vitabu vya ziada ambavyo havikuwa sehemu ya kanuni ile ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kuchagua vitabu. Kwa hiyo hivi ni vitabu vya ziada. Hivi vitabu vya ziada vimekataliwa na Waprotestanti wote ambao ni wana matengenezo waliojitokeza katika karne ya 16. Vitabu hivi ni 7 ambavyo ni Yoshua bin Sira, kitabu cha Hekima, kitabu cha kwanza cha Wamakabayo, kitabu cha wapili cha Wamakabayo, Tobiti, Yudithi na Baruku. Vitabu hivi havitumiki kwa makanisa ya Waprotestanti wote. Hii ni pamoja na kanisa la Anglican, kanisa la Moravian, kanisa la Kiinjili la Kilutheri na makanisa mengine ambayo yalikuja kutokana na matengenezo ya karne ya 16. Kwa hiyo vitabu hivi ni vya ziada, na hata yule mfasiri aliyekuwa anaitwa Yerome alivyoulizwa alisema kwamba vitabu hivi si vya kikanuni, lakini vinatumika tu katika kanisa Katoliki kwa ajili ya kuwasaidia waamini. Lakini baadaye wakavitangaza ya kwamba ni vitabu vya kikanuni vya kanisa hilo. Kwa hiyo sasa vitabu hivi havitumiwi na Waprotestanti wote pamoja na Wapentekoste wote katika makanisa. Kwa hiyo Hii inatutofautisha wa Protestant pamoja na Wapentekoste. Sisi tunatumia vitabu 66 tu, lakini Wakatoliki pekee wao wana vitabu 66 jumlisha hivi 7 ni vitabu 73 ambavyo wao wanavitumia kama vitabu vyao vya kikanuni. Bwana Yesu asifiwe. Historia hii inaweza ikaendelea kukufungua macho ya kiroho kuweza kujua kwamba mambo yako namna gani na msingi wake uko namna gani. Lakini tunaweza tukajua ya kwamba katika kupata vitabu vya Agano la Kale, kanuni ya msingi iliyotumika ni amri 10 za Mungu na vitabu vingine ambavyo viliambatana na hizo amri 10 za Mungu. Kwa hiyo sasa, kama kipo kitabu kingine ambacho hakikuingia katika kanuni ya amri 10 za Mungu na kikaleta mafundisho mapya, basi hicho kitabu hakikuweza kuingizwa. Kumbuke ya kwamba havikuwa vitabu 39 peke yake, wala havikuwa vitabu 46 peke yake kama vilivyo kwa Wakatoliki, lakini vilikuwa ni zaidi. Lakini vile vya ziada havikuweza kukidhi kanuni ambayo ilihitajika. Leo hii tutaenda kuangazia kanuni iliyotumika kuchuja vitabu vya Agano Jipya. Kumbuka vitabu vya Agano Jipya nako viliandikwa vingi, ni zaidi ya 27, lakini vilivyoingia kwenye kipimo ama kanuni ni vitabu 27 tu. Hebu sasa tuangazie kanuni iliyotumika kwa ajili ya kupata vitabu hivi 27. Endelea kufuatana nami katika TV yako hii pendwa ya Sibuka na katika kipindi hiki cha Ifahamu Biblia, Biblia Takatifu, ili tuweze kuyapata maarifa haya muhimu kwangu na kwako pia, kwa ajili ya ustawi wa kiroho chetu na kuyafahamu maandiko vyema kwamba chanzo chake na asili yake ni ipi, na hii itatuwezesha sisi kuweza kujenga imani thabiti ya kwamba maandiko matakatifu yanapaswa kuzingatiwa kwa namna zote yalivyopita mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko stahiki ya Agano Jipya. Ili kitabu au maandishi yawe kwenye orodha ya maandiko stahiki ya Agano Jipya, yaani kanon, ni lazima yakidhi sifa ya kuwa yana mkono wa Mungu, yaani ya kuwa yana divine authorship, pasipokuwa na shaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiki ni kigezo kilichotumika sana kuhakikisha ya kwamba Agano Jipya inachagua vitabu ambavyo vyenyewe vinakidhi sifa ya kwamba yana mkono wa Mungu. Mungu kahusika, wala sio mwanadamu, wala sio kwa hekima za kibinadamu, bali Mungu mwenyewe amehusika. Kwa hiyo kama maandishi yaliyoandikwa, vitabu vilivyoandikwa vilipitishwa na vikaonekana kwamba mkono wa Mungu ulihusika katika kuviandaa, katika kuviandika, pasipokuwa na shaka yoyote, basi hivyo vitabu vilijumuishwa kwenye mjumuisho wa vitabu vya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe tunajifunza kitu hapa kwamba vitabu vya Agano Jipya ni maandishi yenye mkono wa Mungu, ni maandishi yenye divine authorship, yani kwamba mwandishi ni Mungu, yani uandishi wake una uungu ndani yake. Kwa hiyo sasa kama unasoma kitabu chenye uungu ndani yake ambao ulifanyiwa uandishi pasipokuwa na shaka yoyote, lazima utakiamini.
Lazima utakikubali, lazima utakisadiki na kukifuatilia hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, hiki ndicho kigezo ama hii ndiyo kanuni iliyotumika kwa ajili ya kupata kitabu katika Agano Jipya. Wakristo wa kanisa la kwanza waliyakubali maandishi ya mitume kuwa ni maandiko stahiki. Yaani lile kanisa la kwanza la Yerusalemu walisema ya kwamba maandishi ama maandiko ama vitabu ambavyo vimeandaliwa ama vimeandikwa na mitume wa Yesu Kristo, hivyo vina mkono wa Mungu ndani yake. Kwa sababu wale watu kigezo chao ni kipi? Kwamba walikuwa na Yesu mwenyewe na Yesu ni Mungu. Kwa hiyo sasa hakuna shaka mtu aliyeishi na Yesu, mtu ambaye alikuwa pamoja naye, mtu aliyetembea naye, mtu aliyekula pamoja na Yesu na kulala pamoja na Yesu, yeye anaweza akatuambia jambo ambalo lina mkono wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Wakristo wa kanisa la kwanza waliyakubali maandishi ya mitume ya kuwa ni maandiko stahiki, maandiko ambayo yaliandikwa na mitume wa Yesu ni haya yafuatayo, ambayo hayana kipingamizi kwamba yana mkono wa Mungu. Injili ya Mathayo. Hii ni injili ambayo imeandikwa na mtume Mathayo. Mathayo ndiye aliyeiandika hii injili, na yeye alikuwa na Yesu, mtoza ushuru huyu ambaye kwa nafasi yake na kwa elimu yake akaandika injili ya kwanza kabisa katika injili nne ambazo ziliandikwa na watakatifu. Lakini kitabu cha pili ni injili ya Yohana. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, tena ana undugu na Yesu Kristo Bwana wetu. Huyu ni mwanafunzi ambaye alikuwa akipendwa sana na Yesu Kristo Bwana wetu. Alikuwa akilala kifuani pa Bwana, alikuwa akideka. Kwa hiyo anamfahamu Bwana kwa undani na kwa uzuri. Maandishi yake aliyoyaandika nayo yanakubalika. Kwa hiyo maandishi ya Injili ya Yohana, kanisa la kwanza liliyakubali kwamba yana mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna waraka wa kwanza, waraka wa pili, waraka wa tatu wa Yohana na Ufunuo wa Yohana. Hivi vitabu pia viliandikwa na mtume Yohana. Huyu alikuwa mpendwa kabisa, na katika wanafunzi watatu waliokuwa karibu zaidi na Yesu, Yohana Mtakatifu akiwa mmojawapo, maana alikuwapo Yakobo, Yohana na Petro. Hawa wanafunzi watatu walikuwa karibu zaidi na Yesu, na hata wakati Yesu alipokuwa akienda kuomba katika Getsemane, alienda na hawa watatu. Kwa hiyo ni watu ambao wanamfahamu Bwana wetu Yesu Kristo kwa ndani, lakini pia ni watu ambao walikuwa karibu sana naye. Kwa hiyo mengi walioyaandika ni yale walioyashuhudia kwa macho. Hawa ni mashahidi wa walioshuhudia habari za Yesu kwa macho na kwa masikio yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upo waraka wa kwanza wa Petro na waraka wa pili wa Petro. Huu nao uliandikwa na mtume Petro. Mtume Petro tunamjua ni mtume ambaye kanisa liliachwa juu yake, kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Petro Aliandika nyaraka mbili, waraka wa kwanza na wa pili, nao unakubalika kabisa kwamba una mkono wa Mungu, maana huyu ni mtumishi aliyetumika karibu sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi, mitume hawa watatu ambao ni Mathayo, Yohana pamoja na Petro ni mitume watatu ambao maandishi yao yalikubalika kwamba yana mkono wa Mungu pasipokuwa na shaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unaposoma maandiko haya unayasoma ukiwa una ujasiri kwamba maandiko haya yameandikwa na watu ambao walikuwa moja kwa moja na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya mitume wa Yesu, pia waandishi wengine waliweza kukubaliwa uandishi wao. Kumbuka kwamba si hawa mitume watatu tu walioandika maandiko matakatifu katika Agano Jipya, wapo zaidi ya hawa watatu, lakini hawa wengine nao walikubalika. Ni kwa jinsi gani walikubalika? Hebu tuangalie. Yupo mwinjilisti Marko. Huyu aliandika Injili ya Marko. Huyu alikubaliwa kwa sababu ya historia hii fupi ambayo ninakwenda kukupa. Endelea kufuatana nami mpaka mwisho. Kumbuka kwamba tunaangalia kile kilichofanyika na ubora wa jinsi ya kilivyofanyika. Hivyo ndivyo tunavyokwenda kutazama kwa karibu. Jina lake kamili ni Yohana Marko. Huyu mwinjilisti Marko, jina lake ni Yohana Marko. Yeye alikuwa muumini wa kanisa la kwanza ambalo linazungumziwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kumbuka kwamba kanisa lilianza na kanisa lilivyoanza pale Yerusalemu, kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kinaelezea jinsi kanisa la kwanza lilivyoanza na lilivyoendelea na lilivyopita katika changamoto mbalimbali mpaka kipindi cha mateso, linaelezea kwa ubora kabisa. Kwa hiyo sasa Matendo ya Mitume yanaweka bayana mambo haya yote. Kwa hiyo huyu mwinjilisti Marko alikuwa ni muumini wa kanisa la kwanza ambalo lilikuwa linaelezewa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mara ya kwanza Yohana Marko anatajwa kuwa mwana wa mwanamke mmoja aitwaye Mariamu. Kumbe na mama yake alikuwepo, anaitwa Mariamu. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwa jinsi gani mpaka tuweze kuyaamini maandiko haya. Kumbuka kwamba huyu alikuwa ni muumini wa lile kanisa la kwanza, na kumbuka kwamba waumini wa yale makanisa ya kwanza walikuwa wakifundishwa na mitume wenyewe, maana mitume ndio walioanzisha makanisa yale ya awali, Mtume Petro, Yohana na mitume wengine. Hawa walikuwa wakiyafundisha katika mafundisho mazuri kabisa kwenye yale mafundisho ya kanisa la kwanza. Kwa hiyo sasa ina maana huyu hapa Marko, Yohana Marko naye alipokea kutoka kwa wale mitume ambao walikuwapo na Yesu mwenyewe, na anafahamu jinsi ambavyo kanisa lilivyoanza na anaelewa na kufahamu kwa undani jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa hata kipindi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo 12:12 tunaweza kuona kwamba na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu. Huyu ni Petro. Yaani Petro alipokuwa akifikiri kuhusu haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana. Tumesema pale kwamba anaitwa Yohana Marko.
ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Kwa hiyo zamani zile wakati kanisa linaanza, hayakuwa majengo ya makanisa kama yalivyo leo, kwamba watu walikuwa wakikutana nyumbani kwa watu. Kwa hiyo hapa kwenye nyumba ya Mariamu ambaye ni nyumbani kwa kina Yohana Marko, kanisa lilikuwa likikutana hapo. Kwa hiyo mambo mengi ya kiroho, mambo mengi ya uanzishaji wa kanisa, mambo mengi ya Yesu alikuwa akifanya hivi na hivi na vile, yalikuwa yakizungumzwa wazi wazi, na walikuwa wakifanya maombi na miujiza mingi ikitendeka nyumbani kwa kina Yohana Marko. Nyumba ya kina Marko ilitumika kama kanisa, watu walikusanyika kuomba hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni mtoto sasa ambaye yuko kwenye mazingira ambayo Mungu anaabudiwa, Mungu anahubiriwa, Yesu anahubiriwa, yuko pale na ni kijana mdogo ambaye anaendelea kujifunza na akili yake inapokea vizuri kwa sababu ya umri wake, na ni kijana hodari. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Marko anatajwa kuwa rafiki wa Barnaba na Paulo wakati wa safari ya kimisionari. Kumbuka kwamba katika hali hii huyu kijana sasa amekwisha kuonekana yuko kanisani, yumkini alikuwa na karama na vipawa fulani, na sasa anatajwa kuwa rafiki wa Barnaba na Paulo mtume wakati wa safari ya kimishonari. Kumbuka kwamba hapa huduma sasa imekwisha kuanza. Sasa naye huyu Yohana Marko naye ni sehemu ya nini? Ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke kwamba ndugu mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, wakati wote ambapo mtu yuko kanisani na akijihusisha sana na mambo ya kiroho na kumsaidia mchungaji na kusaidia wazee wa kanisa na viongozi wengine wa kanisa, yule mtu anaanza kuonekana kwamba kuna kitu cha ziada anacho, maana sasa anahitaji kulelewa zaidi na vizuri zaidi ili aweze kuwa bora na kuweza kuwa mtumishi katika kanisa pia. Huyu Yohana Marko alikuwa vivyo hivyo. Kwa hiyo sasa wakati Paulo na Barnaba wanapoenda kwenye safari yao ya kimishonari ya kwenda kuhubiri Injili, naye akawa sehemu. Kwa hiyo sasa mtu anapojiweka karibu na watumishi wa Mungu, karibu na wajoli wa Bwana, anapata fursa, anapata kibali cha kuweza kuingia katika nafasi ambayo anaweza akamtumikia Mungu kwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo pale alikuwa ni mshirika, pale alikuwa ni mwanafamilia, pale alikuwa ni muumini, lakini hapa anaanza kuonekana kwenye utumishi. Hii inaonyesha kwamba alikuwa ni mwaminifu katika maeneo kadha wa kadha. Na ili uweze kuwa rafiki wa mtume mkubwa kama Paulo na Barnaba, lazima uwe kweli umejitoa kwa dhati ili uweze kufanya ule utumishi uliokuwa mzuri, ili muweze kuwa na lengo moja na nia moja ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie andiko hili katika Matendo ya Mitume 12:25. Neno la Mungu linasema, na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Kwa hiyo huyu kijana wakamchukua, wakamwona huyu ni mtu matirio kabisa, tunaweza kwenda naye na atatusaidia na tutafanya kazi naye na utumishi wetu utakuwa na baraka, kwa sababu huyu naye ana mzigo ndani yake. Ewe mwamini ambaye unashiriki kwenye kanisa fulani, hakikisha ya kwamba unajitoa kwa dhati kwa ajili ya kumsaidia mchungaji wako, kwa ajili ya kumsaidia mama mchungaji wako, kwa ajili ya kuwasaidia wazee wa kanisa, kwa ajili ya kusaidia huduma inayoendelea hapo kanisani, ili yumkini hata siku nyingine wanakuchukua, unaanza na wewe kutumika. Hatujaja hapa duniani ili tuje tuishi tu. Tumekuja hapa duniani kwa sababu lipo kusudi Mungu ameliweka mioyoni mwetu, na hilo kusudi lazima tulitambue na tuweze kulitimiza. Fanya haraka, fanya upesi kabla muda haujapita. Hakikisha kwamba unatumika vizuri. Yohana Marko hapa tunaona kwa mara ya kwanza Barnaba pamoja na Sauli ambaye ndiye Paulo wanamchukua kwa ajili ya kumpeleka kwenye utumishi katika hiyo safari ya kwanza ya kimisionari. Kwa hiyo sasa hii ni hali njema ambayo inahitajika kwa kila mmoja ili kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Marko pia alikuwa binamu yake na Barnaba. Kumbe hawa ni ndugu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, hawa ni ndugu, ni binamu. Hebu tuangalie katika Kolosai 4 mstari wa 10. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni salamu ambayo inatoka kwa Mtume Paulo kwenda kwa Wakolosai. Na katika salamu hii inaonyesha kwamba Aristarko alikuwa amefungwa pamoja na Paulo, lakini pia Marko ambaye tunaelezewa kwamba ni mjomba wake na Barnaba, ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Hii inaonyesha kwamba huyu Marko alikuwa ana undugu na Barnaba. Lakini ukiangalia mjomba, maana yake hapa ni uncle. Na kama ni kwenye Biblia ya Kiingereza lazima ingeonekana kuwa uncle. Lakini sikuishia hapo, nilienda tena kwenye Biblia ya Kiingereza ili niweze kujua wametumia neno gani, kama ni uncle ama ni nani, ili tuweze kujua kwamba yeye ni binamu ama ni mjomba wa Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikasoma Biblia ya New International Version, NIV, New International Version, katika kitabu cha Kolosai 4:10, yani Colossians chapter 4 verses 10. The Bible says, "My fellow prisoner Aristarchus sends you greetings, as does Mark, the cousin of Barnabas. You have received instructions about him. If he comes to you, welcome him." Sasa tunaona hili neno ambalo lina rangi nyekundu, cousin. Cousin maana yake ni binamu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wakati wa ufasiri wa maandiko matakatifu kutoka Kiingereza kuja Kiswahili lilikosewa. Badala ya kuandikwa binamu ikaandikwa mjomba. Lakini huyu Yohana Marko alikuwa ni cousin wa Barnabas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hii ni neno la uzima. Pia Yohana Marko alikuwa ni msaidizi wa safari ya kwanza ya umishonari ya Paulo akiwa na Barnaba. Sasa ameingia kwenye utumishi. Kumbuka huyu mtu alianza na Yesu tangu akiwa kwenye kanisa la kwanza kwa kina Mariamu mamaye. Kwa hiyo sasa ameendelea kusoma maandiko, ameendelea kujifunza maandiko, ameanza sasa kutumika safari hizi, wanaenda kuhubiri huko na huko katika safari zile za Barnaba pamoja na Paulo katika ile eneo la Asia ndogo, wakiyatembelea makanisa mbalimbali. Naye huyu Yohana Marko akawa sehemu ya kwenda katika maeneo hayo kwa ajili ya kuwasaidia. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 5, Unathibitisha kwamba Yohana Marko alikuwa akiwasaidia watumishi hawa Paulo na binamu yake Barnaba. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yohana anayezungumzwa hapa ni Yohana Marko. Kwa hiyo yeye alikuwa mtumishi wao, alikuwa ni shemasi wao. Ukitaka kuinuliwa katika mambo ya kiroho lazima ushuke chini. Shuka chini utainuliwa. Huyu Yohana Marko akawa anawahudumia. Nakumbuka kwamba huduma za kishemasi katika kipindi cha mitume zilikuwa ni kuwahudumia katika chakula, kuwapikia chakula, kuwafulia nguo, kuwafanyia usafi, kuwabebea mizigo, kufanya vitu mbalimbali. Na huo ndio ulikuwa utumishi. Je, uko tayari kutumika katika hema la Bwana? Uko tayari kutumika kwa ajili ya kuwahudumia waumini pamoja na mchungaji, mama mchungaji na wazee wa kanisa, ili Bwana akapate kukuinua zaidi? Mtumishi wa Mungu Yohana Marko yeye alikubali na akaamua kufanya jambo ambalo liliuburudisha moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi chake cha ujana, yeye hakujiangalia yeye, alimtazama Mungu na kumtumikia kupitia watumishi wake hawa. Katika mapito magumu aliyokumbana nayo, yumkini kijana mdogo Yohana Marko alikata tamaa, akaamua kuwaacha Paulo na Barnaba binamu yake na kurudi nyumbani. Sasa hapa kumbuka kwamba alikwisha kuanza kutumika na alikuwa akitumika, na huyu Yohana Marko alikuwa bado hajakomaa katika hali yake ya kiroho. Alipokutana na mambo magumu, Yohana Marko akaamua kurudi tena huko Yerusalemu, akarudi nyumbani, akawaacha Paulo na Barnaba, akawaacha huko katika safari ya kimisionari, safari ya kuwatembelea watu kwa ajili ya kuwaelezea habari za Yesu Kristo. Akaona hapana, maana katika safari ya Paulo na Barnaba ilikumbana na mambo makubwa na magumu. Kuna wakati ambapo kutwa kucha walikuwa kilindini, mawimbi yakipiga chombo. Paulo anaelezea vizuri. Kuna wakati walikuwa wakikutana na upinzani mkali, wakipingwa, yumkini wakipigwa, yumkini wakifungwa magerezani. Upinzani ulikuwa ni mkali. Sasa huyu Yohana Marko, kwa sababu alikuwa bado hajasimama imara, akakata tamaa, akarudi nyuma, akarudi kwao Yerusalemu, akarudi kwa mamaye Mariamu. Akaona, oh, isiwe kesi, isiwe tabu, ngoja tu nirudi nyumbani. Paulo na Barnaba wakabaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia historia hii ili kuweza kujua ni kwa jinsi gani ambapo vitabu vya Agano Jipya vilipatikana. Kumbuka tumeshakwisha kuwapata waandishi ambao ni mitume waliokuwa pamoja na Yesu, Mtume Yohana, Mathayo pamoja na Petro, wameandika nyaraka mbalimbali pamoja na Injili. Lakini sasa tunamwangazia Yohana Marko ambaye ameandika Injili ya Marko. Na huyu Yohana Marko ndiye ambaye tunamtazama kwamba ni kwa jinsi gani ambapo sisi tunaweza pia kujiridhisha kwamba alipitishwa kuwa mtu ambaye anaweza kaandika andiko stahiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alirudi nyuma, alirudi nyuma. Kumbuka kwamba kurudi nyuma na pia kuja kujitambua, kusonga mbele si tatizo. Cha msingi tu ujue kwamba umerudi nyuma na utambue kwamba umepoteza nafasi, lakini lazima uiwinde tena ile nafasi uichukue. Tunaona hata Petro mwenyewe alipokuwa na Yesu, kuna wakati alirudi nyuma. Kuna wakati alimuita Yesu akamkemea, akamwambia hayatakupata, kwa sababu Yesu alikuwa akielezea juu ya kuteswa kwake, kuuawa kwake, pamoja na kufa na siku ya tatu kwamba atafufuka. Petro akamwita Yesu pembeni akamkemea. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu Shetani, uyawazi yaliyo ya Mungu bali unayawaza yaliyo ya kibinadamu. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho kuna wakati mwingine kuna kuanguka. Hata huyu Yohana Marko naye alianguka, lakini tutatazama hapo mbele jinsi alivyokuja kuinuka na akakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 15:38. Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia, asiende nao kazini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kumbe Yohana Marko aliwaacha hawa watumishi wa Mungu huko Pamfilia, na baada ya kuwaacha kule, hasa anaona kwamba Paulo anakataa sasa, hataki tena kuungana tena na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Paulo na Barnaba kumaliza safari ya kwanza ya umishonari, Paulo alionyesha hamu ya kurudi kwa wapendwa katika miji ambayo walikuwa wameisha tembelea hapo awali, ili kuona jinsi kila mtu alikuwa anaendelea na kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa ile rotation ya kwanza imeisha, wanataka kurudia tena safari ya pili. Hebu tuangalie jinsi Paulo alivyotamani hili jambo. Matendo 15:36. Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Mungu wa hali gani? Yaani kwamba wanaendeleaje? Twende sasa turudi tuwarudie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Barnaba alikubali kwa masharti kuwa watamchukua Yohana Marko, maana Paulo hakumhitaji tena kwenye safari zake. Kumbuka sasa hapa kuna mtu na binamu yake. Barnaba anataka amchukue tena binamu yake, japo kwamba alikwisha kukosea pale mwanzoni, lakini Barnaba alihitaji kumpa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaonyesha katika Matendo ya Mitume 15:39. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alishikilia kwamba huyu hatuendi naye, na Barnaba akashikilia huyu tunaenda naye. Tunaona maandiko matakatifu yanatuambia kwamba basi pakatokea mashindano baina yao hata wakatengana, yaani Barnaba na Paulo wakatengana kwa ajili ya hayo mashindano kuhusu kumchukua Yohana Marko. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamchukua Sila wakaenda Shamu na Kilikia ili kuwahamasisha Wakristo wa makanisa hayo. Mtafaruku uliotokea ni kwamba Barnaba alihitaji kumpa Yohana Marko nafasi nyingine, wakati Paulo alikuwa na mtazamo mkali kidogo jinsi Marko alivyowaacha huko Pamfilia. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hii inaweza ikatokea katika kanisa. Mara nyingi hii inaweza ikatokea katika kundi, kwamba kuna mtu mwenye msimamo mkali juu ya jambo fulani, Na mtu mwingine anataka kutoa nafasi nyingine kwa mtu. Lakini hili si jambo muhimu. Tunaona kwamba kazi ya Mungu ilizidi kufanyika. Baada ya malumbano haya yote, Paulo akamchukua Sila wakaenda naye, lakini Barnaba akamchukua binamu yake Yohana Marko wakaenda naye, na wote walienda kufanya kazi ya Mungu. Japo kwamba Paulo alikuwa na msimamo mkali na Barnaba alitaka kumpa nafasi nyingine huyu Yohana Marko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyojitokeza. Kwa hiyo Paulo alisisitiza kuwa huduma ya kitume inahitaji kujitolea, uamuzi na uvumilivu, ambao waliona kwamba Yohana Marko hana hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kazi ya kitume inahitaji kujitolea, uamuzi na uvumilivu, maana ni kazi ambayo inahitaji moyo wa dhati. Ninaye askofu wangu anaitwa Mwangu Daniel, ni dokta wa PhD. Yeye mara zote amekuwa akitazama yule mchungaji anayesema nimeitwa. Yaani mchungaji anayesema nimeitwa, nimesikia kuitwa, huyo anamchukulia kuwa wa thamani. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye kuitwa ili ukatumike shambani mwa Bwana kuna kujitolea, kuna uamuzi na kuna uvumilivu. Na haya hayawezi kufanyika kwa mtu ambaye hajaitwa. Mtu aliyeitwa peke yake ndiye anayeweza kupita kwenye hichi kipenyo. Kwa hiyo sasa ni muhimu, ewe mchungaji, ewe mwinjilisti, ewe mwalimu wa neno la Mungu, ewe mtume, ewe nabii, unaposimama, simama katika mambo haya matatu: kwa kujitolea, kwa uamuzi na kwa uvumilivu. Haya ni mambo matatu ambayo yanaweza kukuwezesha ukainua taasisi yako, ukainua kanisa lako, ukainua utume wako, ukainua huduma yako. Ni mambo ya muhimu sana. Habari ya kugusa na kuacha, habari ya kusema oh, watu wote wameisha, kwa hiyo hapa mimi naona sijaitwa, hiyo haionyeshi uvumilivu wako, haionyeshi kujitolea kwako, wala haionyeshi uamuzi wako kama ni wa kweli na ni thabiti. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukitaka usimame vema, hebu simama katika hali ambayo unaweza ukamtumikia Mungu katika roho na kweli, na kusimama katika kiwango ambacho uweza wa Bwana na nguvu ya Bwana itaendelea kukuangazia. Kumbuka neno la Mungu linasema wale watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaookoka. Watakaovumilia mpaka mwisho. Mwisho wangu ni upi? Mwisho wako ni upi? Lazima kujitolea, lazima uwe na uamuzi, lazima uwe na uvumilivu ili uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Marko pia kwa upande mwingine aliondoka kwenda Kipro na binamu yake Barnaba, na tunaona ya kwamba waliendelea huko na miaka mingi baadaye walikuja kuungana na Paulo katika huduma. Yaani baadaye walikuja kuungana na Paulo katika huduma. Kumbuka kwamba katika kipindi ambacho Yohana Marko anawaacha Paulo na Barnaba, ilikuwa ni kipindi cha umri wake mdogo, yumkini ujana, bado alikuwa hajakomaa na kutulia. Lakini alipokaa kwenye huduma, alipopewa nafasi ya pili na binamu yake, miaka mingi baadaye walikuja kuungana na Paulo katika huduma. Hii inaonyesha kwamba baada ya Paulo kuthibitisha kwamba dogo amebadilika, amekwenda vizuri, sasa ana uamuzi, ana uvumilivu na ana subira, basi huyu tunaweza tukaenda sasa naye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuiangalie katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 24. Na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Tunaona kwamba Marko na Aristarko, kumbuka Aristarko alikuwa naye, na Dema na Luka, hao ni watendakazi pamoja na mtumishi wa Mungu huyu Paulo. Kwa hiyo sasa walirudi tena pamoja, na ilitokea mahali ambapo Yohana Marko alirekebisha makosa yake. Kumbuka kwamba kuna Mswahili alisema kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Hii inamaanisha ya kwamba hata kama Yohana Marko alitenda kosa la kuwakimbia wenzake katika huduma kule Pamfilia, lakini alivyokuja kuungana na binamu yake Barnaba wakaelekea Kipro, aliendelea kuwa mwaminifu na kurudia lile kosa ama ile dhambi, na aliendelea kutumika mpaka hapo mwisho alipokuja kuungana na Paulo, maana wote ni watendakazi. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza hapa kama Wakristo, kwamba kupishana kunaweza kukawepo, lakini kazi ya Mungu itendeke. Ikiwa kwamba tumepishana katika mtizamo, kwamba mimi nasema tumchukue Yohana Marko, wewe unasema hapana, tumwache, basi wewe unayemchukua mchukue, endelea kufanya kazi ya Mungu. Maana waliendelea kutembelea makanisa ambayo walikwisha kuyafungua, na huyu akamchukua Sila, wakaondoka naye, wakaendelea kutenda kazi. Kwa hiyo wigo wa kazi ya Mungu ukawa unafanyika kwa upana zaidi, na mtumishi wa Mungu mwingine Sila naye akaongezeka pale, na ndio tunaona mpaka wanaenda kuwekwa gerezani, baadaye wanaomba, milango ya gereza na mageti ya gereza inafunguka. Miujiza ya Mungu iliendelea kutendeka juu ya watoto wa Mungu hawa. Kwa hiyo tunaweza kuwathibitisha kwamba watumishi wa Mungu hawa waliendelea kusimama imara, nasi tunapojikwaa tusibaki chini, tuinuke tena ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu iliyo njema ambayo ametuitia sisi kuitenda. Na karibu mwisho wa maisha ya Paulo anatuma ombi kwa Timotheo gerezani Roma la kumuhitaji Yohana Marko. Unaona sasa kwamba Paulo mwenyewe anamhitaji Yohana Marko. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yohana Marko alirekebisha makosa yake, alirekebisha matatizo yake, alirekebisha shida yake, na baada ya kuirekebisha akapata kibali kwa Paulo. Neno la Mungu linasema katika Timotheo wa pili 4:11, Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Yaani Paulo alikuwa pamoja na Luka peke yake. Umtwae Marko. Yaani sasa unitolee huyo Marko, uniletee we Timotheo, umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Kwa hiyo hapa anathibitisha, maandiko matakatifu yanathibitisha, japo kwamba walikwaruzana, lakini sasa wanafanya kazi pamoja na tena wanahitajiana, na aliyekuwa amemkataa mwenzake ni Paulo. Sasa Paulo anamhitaji tena, anasema anifaa, anifaa kwa utumishi. Kwa hiyo Paulo alitambua ukuaji wake na akamuona kuwa rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Marko aliandika Injili kwa jina lake kati ya mwaka 55 mpaka 59 baada ya Kristo. Inahisiwa na wasomi wengi wa teolojia kuwa kijana aliyetajwa kwenye Injili ya Marko ndiye yeye mwenyewe. Yaani kuna kijana alitajwa kwenye Injili ya Marko. Hebu tumwangalie huyu kijana alitajwa namna gani? Marko 14:51 na 52, maana haijatokea katika maandiko mengine. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata, naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia mazingira ya Yohana Marko wako katika kanisa, huduma na kuwa karibu sana na mitume kama Petro, na yumkini kuwepo wakati wa mateso ya Yesu Kristo. Injili hii ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili hii ni kanuni. Hii ni kanuni, inaingia kwenye moja ya vitabu vya Agano Jipya. Tumeona maisha ya Yohana Marko, jinsi walivyokuwa wakiabudu kule nyumbani kwao pale kwa Mariamu, lakini jinsi alivyoanza kwenda safari ile ya kwanza na akaanguka, akaamua kurudi nyumbani, lakini baadaye anakuja kuchukuliwa na Barnaba, na tunaona kwamba katika utumishi wote akaja akakubalika tena kwa Paulo mtume, na baadaye sasa wanafanya kazi pamoja tena, anamhitaji kwa sababu anamfaa. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba katika utumishi wetu tunaweza tukafaa na tukaweza tukasonga, ili mradi tu tunathaminiana. Pale ambapo tunakosea basi tunarekebishana, na pale ambapo tunarekebishwa tukubali kurekebika ili tuweze kwenda pamoja, maana hakuna mtu aliyezaliwa kuwa sahihi wakati wote kwa 100%. Aliyekuwa hivyo ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo sisi wote tunarekebishana, tunatengenezana, tunafinyangana ili tuweze kufaa katika utumishi na katika utume wetu ambao Bwana Yesu ametuitia. Hivyo ninakusihi mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri cha Sibuka TV, kipindi cha Ifahamu Biblia, Biblia Takatifu, hebu endelea kujifunza jambo katika tunapoangalia historia hii ya Biblia. Tazama, leo tutakwenda kuishia hapa, na kumbuka ulikuwa nami mchungaji Richard Michael Mmasi, ambaye pia ni mwalimu wa chuo cha Biblia huko Kongwa Dodoma. Ni chuo cha kanda kinaitwa Central Zone Bible College, na niko na mkuu wangu anaitwa Dr. Obala, Dr. wa PhD. Yeye tunatumika naye pale katika hicho chuo cha EAGT Central Zone Bible College, na tunakukaribisha sana. Tunatoa diploma ya theolojia, na hii ni muhimu sana na ni bora, utaweza kufaidika na kwenda kutumika vizuri katika shamba la Bwana. Hivyo niko hapa Singida, natumika katika jimbo hili la Singida Kati na katika kanda ya kati. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya Sibuka TV, maana hii ndiyo TV yetu. Tunakuandalia mambo mazuri yatakayokuwezesha wewe kukua kiroho. Tunakuandalia nyimbo za kwaya, nyimbo za waimbaji binafsi zenye maudhui bora ambayo yatakupendeza na yatakuburudisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa hapo nami Mchungaji Richard Michael Mmasi. Endelea kuwapo pamoja nami katika kipindi kingine cha Ifahamu Biblia, Biblia Takatifu. Na Mungu akubariki.